Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kuweza kunisikiliza mwanzo mwisho kwa sababu ya yale ambayo nimeweza kusogezea kwa siku hii ya leo, ikiwa ni pamoja na kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kinachoingia uwanjani dhidi ya Singida Black Stars, moja kati ya timu ambayo inashikilia nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Wanakwenda kukutana Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu msimu uliopita. Ikumbuke ya kwamba Singida Black Stars wameweka uwekezaji mkubwa na ndio maana umeweza kushuhudia namna ambavyo wamekuwa wakiweza kufanya vizuri katika michuano hii ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ikiwa pia wana rekodi ya kutokufungwa mpaka sasa katika michezo yao ya ligi kuu ya soka ya Tanzania. Kwa hiyo ndio maana unaweza kushuhudia ubora ambao wako nao. Sasa tunakwenda kuangazia kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kimeandaliwa na kocha mkuu ambaye ni Miguel Gamondi, kinachoanza katika mchezo huu mkubwa ambao unapigwa hapa Zanzibar, ambapo utakwenda kushuhudia matokeo sio nini, vyote ambavyo wewe unapaswa kuweza kuvijua utakwenda kuvipata hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Karibu na asante kwa kuweza kunisikiliza kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ambapo nitakapoweza kumaliza. Bana, kwa kikosi cha klabu ya Young Africans golini atasimama si mwingine bali ni Djigui Diarra. Unafahamu ya kwamba alikosekana katika mchezo dhidi ya Coastal Union ambapo uliweza kushuhudia akiweza kukosekana katika mchezo huo, huku sababu ikiwa ni kadi tatu za njano ambazo zilimfanya aweze kupumzishwa katika mchezo huo, na mchezo unaofuata ambao ni Singida Black Stars anashiriki kwa dakika zote 90 kwa sababu mwalimu Miguel Gamondi anasema hapa anazungumzia kuhusiana na Diarra kwamba yuko vizuri, yupo kamiligado kwa ajili ya mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo Young Africans wenyewe wanakuambia kwamba iwe goli moja iwe matano, lakini wanachokihitaji ni kuondoka na alama tatu mkononi kama ilivyokuwa kwa mchezo dhidi ya klabu ya Simba Sport Club. Lakini beki namba 2 anasimama Attohoula Yao Kouassi, moja kati ya beki ambaye ni kitasa kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Attohoula Yao Kouassi ni moja kati ya mabeki wenye ubora mkubwa kweli kweli katika nafasi yake. Umeweza kushuhudia akiweza kufanya makubwa kweli kweli, akiweza kupanda kwa kasi na kuweza kurudi kwa kasi. Amekuwa akiweza kutengeneza mashambulizi, ni moja kati ya sifa yake moja kubwa kabisa ambayo yuko nayo. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni huyu nyota wa klabu ya Young Africans Attohoula Yao Kouassi, beki namba 2. Lakini katika upande wa beki namba 3 atasimama Issa Shadrack Boka, moja kati ya miongoni mwa nyota ambao wanakiwasha kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ana kasi, ana mbio, ana nguvu, ana stamina miguuni kweli kweli, na ana uwezo mzuri wa kuweza kutengeneza cross, kumwaga yale majalo. Pia unazungumzia kwenye kufunga yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo ukimwacha tu shughuli itakwenda kumalizika bila kuweza kushirikishwa kwa wafungaji. Kwa hiyo Young Africans kwa upande wa kuweza kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma wako vizuri kabisa. Lakini katika eneo la katikati la ulinzi anasimama beki namba 4 atakuwepo Dickson Job. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambaye kwa sasa unaweza kumtaja miongoni mwa beki bora kabisa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Awali wakati anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, wengi walisema ya kwamba mwamba huyo pengine Hatoweza kufikia kile ambacho wengi walikuwa wakiweza kukitizama kutokana na kuweza kutompa nafasi ya kutosha kutokana na kimo chake, wengi wakisema ya kwamba beki wa kati na kuwaje mfupi, lakini licha ya kwamba kimo chake ni kidogo, lakini mambo yake ni makubwa. Lakini katika upande wa beki namba 5 yupo Kopro, si mwingine bali ni hapa nazungumzia si mwingine bali ni Ibrahim Bacca, miongoni mwa mabeki wagumu kweli kweli ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, huwezi acha kumtaja Ibrahim Bacca. Amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na kikosi cha klabu ya Young Africans katika kipindi hichi cha karibuni, na anakwambia kwamba wakikaa vibaya msimu huu anahitaji kuwa mfungaji bora. Mpaka sasa na mabao mawili ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, na yote mabao aliweza kuyafunga yaliamua mchezo huo, yani kwamba uliweza kushuhudia mabao aliweza kufunga ilikuwa ni mabao muhimu kweli kweli katika mitanange hiyo. Lakini tunapanda katika upande wa viungo ambapo namba 6 unakwenda kushuhudia anakuwepo si mwingine bali ni Khalid Aucho, miongoni mwa nyota hatari kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu Young Africans katika eneo la kutengeneza mashambulizi na kutengeneza shape ya timu. Khalid Aucho ndio anahusika. Khalid Aucho ana namna ya kuweza kufanya timu icheze vipi, kwa wakati gani, ishambulie ama icheze mpira wa kawaida. Jukumu hilo analo Khalid Aucho. Lakini katika upande wa namba 7 utakutana na Maxi Mpia Nzengeli, wenyewe wanapenda kumuita Mbappe wa Vikindu, ama Church Boy. Ni namna tu ambavyo utakavyoweza kumuona kumuita. Ni moja kati ya wachezaji wenye ubora mkubwa, wenye kasi, wenye mbio, wana uwezo wa kukaba. Maxi ana uwezo wa kuzunguka uwanja mzima, na kwa takwimu msimu uliopita ndio mchezaji ambaye alicheza mechi nyingi kuliko wachezaji wote ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani. Lakini kwa upande wa namba 8 utakutana na Mudathir Yahya, moja kati ya wachezaji hatari kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu kuhusiana na ubora ambao yuko nao, si mwingine bali hapa anazungumzia Mudathir Yahya. Amekuwa na wakati mkubwa kwelikweli na kikosi cha klabu ya Young Africans. Jina linazidi kukua kila kukicha ndani ya kikosi cha Young Africans. Uaminifu umekuwa ni mkubwa na amezidi kuaminiwa ndani ya kikosi hicho, na ndio maana umeweza kushuhudia hata kwenye mitanange mikubwa Mwalimu Miguel Gamondi ameendelea kuweza kumpatia nafasi nyota huyo kutoka kule Zanzibar. Kwa hiyo Mudathir Yahya atasimama katika eneo la namba 8 akihakikisha kwamba mipira yote ambayo inastahili kuwasogezea watu kama kina Aziz Ki, watu kama kina Prince Dube, ni jukumu lake na kuhakikisha kwamba anamsaidia Khalid Aucho kwenye kukaba katika eneo la katikati. Lakini kwa upande wa namba 9 mwalimu anaendelea kuwa bado na matumaini na Prince Mpumelelo Dube, licha ya mwamba huyo kuweka wazi ya kwamba anapokuwa uwanjani mara kadhaa anapopata nafasi ya kucheza amekuwa akiweza kusikia maumivu makali ya kichwa, kitendo ambacho kinampa ama kinamnyima kuweza kuonesha kile ambacho yuko nacho, na klabu ya Young Africans wapo wanalifanyia kazi jukumu hilo. Kwa nini Prince Mpumelelo Dube pindi tu anapoingia uwanjani kichwa kinaanza kumuuma, na akitoka mambo yanaendelea vizuri, isije kuwa ni mambo ya Waswahili washaweza kufanya ya kwao kwenye kumwandama huku na kule. Kwa hiyo wanalifanyia kazi jambo hilo. Kwa hiyo ubora wake utaonekana, wanakuambia siku hadi siku, kutokana na kuweza kumfanyia matibabu. Lakini kwa upande wa namba 10 atakuwepo si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki. Licha kwamba msimu huu hajaweza kufunga magoli, lakini amehusika kwenye takriban ya 90% ya magoli yote ambayo ameweza kufungwa na kikosi cha klabu ya Young Africans. Stephane Aziz Ki mpaka sasa ana clean sheet zaidi ya 5, ana kumlazi, ana hapa nazungumzia ama nafasi za kutengeneza za kuweza kufunga, yani assist zaidi ya 5 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, na sio clean sheet. Clean sheet anakuwa nazo golikipa ambao ni Diarra, yeye ana clean sheet 6, lakini kwa upande wa assist anaongoza Stephane Aziz Ki. Lakini kwa upande wa namba 11 yupo Pacome Zouzoua, miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kwa sasa sana. Ukipita kwenye vyombo vingi vya habari wamekuwa wakiweza kumtaja Pacome Zouzoua na swala lake la kuongeza mkataba na kikosi cha klabu ya Young Africans. Watu wanajiuliza mwamba huyo kweli atasaini Ama ataelekea kule ambapo wanapataja. Taarifa zote nimekusogezea hapa kwenye chaneli yako Winner Media. Ukipitia video za nyuma utaweza kulitizama sakata hilo kwa ukubwa zaidi. Nimeweza kulizungumzia hapo na kuweza kupata majibu ya kile ambacho kipo. Weka maoni yako hapo chini juu ya kikosi hiki, wewe umekionaje dhidi ya Singida Black Stars, miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kwamba ni ngumu na sasa hivi ziko moto kwelikweli katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara.